Je, unaweza kuomba yasitokee yale uliyoyaota kwenye ndoto? Hili ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza, na kwamba yale mambo ambayo wameyaota kwenye ndoto, je, yanaweza yasitokee kama walivyoyaota? Kwa siku leo tutakwenda kuliangalia jambo hili kwa kina na marefu. Je, kuna uwezekano yale mambo ambayo uliyaota kama ni mabaya yasitokee? Je, kuna uwezekano ya yale mambo ambayo umeyaota yasitokee? Hii ni swali ambalo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza, na swali hili watu wengi sana wamekuwa wakishindwa kupata majibu na wakibakia njia panda. Kwa siku ya leo nimekuletea somo hili. Naomba unifuatilie kwa makini sana. Je, jambo ambalo umeota, kwa mfano kuta mtu ameota ndoto mbaya, ameota ndoto mbaya, ameota ajali, ameota kitu kibaya. Je, kuna uwezekano wa ndoto hiyo aliyoiota isitokee kama alivyoiota? Je, kuna uwezekano? Kama ni miongoni mwa watu ambao ungetamani kujifunza somo hili, basi amini ya kuwa video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako. Kwa kitu ambacho unatakiwa kukifanya, unatakiwa ufuatilie mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Kuna jambo kubwa sana ambalo utajifunza na litakusaidia. Lakini pia kama bado haujasubscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili na wewe miongoni mwao, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa miongoni mwa watu wenye akili na watu ambao wanapenda kujifunza. Na pia ukisha subscribe utakuwa wa kwanza kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Hautajutia kutumia MB zako kutufuatilia, kwa sababu mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Karibu tujifunze. Je, kuna uwezekano wa kuomba yasitokee yale uliyoyaota kwenye ndoto? Je, kuna uwezekano? Uwezekano ndio upo wa kuyazuia yale mambo ambayo uliyaota au uliyaona kwenye ndoto yasitokee. Unachotakiwa kujua, si kila unachokiota lazima kitokee kama ulivyokiota. Hii ni jambo la msingi ambacho unatakiwa kulijua. Unatakiwa kujua sio kila unachokiota lazima kitokee kama ulivyokiota. Sio lazima kila unachokiota lazima kitokee kama ulivyokiota. Sio lazima, yani sio lazima kile ambacho ulikiota kitokee kama ulivyokiota, sio lazima. Kuna uwezekano wa kuyazuia au wa kuzuia kile kitu ambacho umekiota na kisitokee kabisa. Kuna uwezekano wa kuzuia lile jambo ambalo umeliota lisitokee kabisa. Kuna uwezekano wa kuzuia ile hali, ile ndoto ambayo uliiota ndotoni. Uliona kuna ndoto inakuja, Mungu alikuonyesha kuna ndoto inakuja au kuna kitu kibaya kinakuja, alikuonyesha kuna taarifa inakuja. Kuna uwezekano wa kuzuia, kama ni taarifa mbaya, kuna uwezekano wa kuzuia taarifa mbaya isitokee sawasawa na ulivyoiona kwenye ndoto. Kuna uwezekano wa kuizuia ile ndoto kama ni ndoto mbaya uliota. Kuna uwezekano wa kuizuia ile ndoto mbaya isitokee kama ulivyoiona. Watu wengi sana wanatamani kujua namna gani wanaweza kuzuia ndoto ambazo wanaziota. Unakuta ndoto ni mbaya, ameota imekuja kwake, ameota ndoto mbaya. Je, namna gani wanatamani kujua namna gani wanaweza wakazuia ndoto hizo mbaya zisitokee kama walivyoota. Wanatamani kujua, je, namna gani? Hili ni swali ambalo watu wengi sana wamekuwa wakiniuliza, wamekuwa wakiuliza, je, namna gani naweza nimeota ndoto hii? Je, namna gani naweza nikaizuia ndoto hii isitokee? Je, kuna uwezekano wa ndoto hii niliyoiota isitokee? Ndio, uwezekano upo wa ndoto uliyoiota isitokee. Kuna uwezekano kabisa mkubwa wa ndoto uliyoiota isitokee. Sio kila unachokiota, nimesema sio kila unachokiota lazima kitokee kama ulivyoota. Ukisoma kwenye kitabu cha Danieli 4 na mstari wa 4, kitabu cha Danieli 4 na mstari wa 4 na kuendelea, utaona ndoto aliota mfalme Nebukadreza. Utaona ndoto pale aliota Nebukadreza, lakini ile ndoto aliyoiota kulikuwa kuna alternative way wa ile ndoto kutokutokea, lakini yeye hakuifanya, hakutaka kuisikiliza, hakutaka kuitilia maanani ile ndoto, akaipuuzia. Ndio maana kusoma kitabu cha Danieli 4 na mstari wa 4 na kuendelea, utaona ndoto aliyoota Nebukadreza, kulikuwa kuna uwezekano wa yeye kutokupata yale madhara. Angeisikiliza ile ndoto ilikuwa ina maana gani? Maana yake asingeingia kwenye yale madhara. Asingeingia kwenye yale madhara.
Kwa hiyo ukizingatia mambo ya msingi ya kufanya, ndoto mbaya inaweza isikupate. Ukizingatia kuna mambo ya msingi ambayo unatakiwa kuzingatia kuyafanya. Kwa hiyo ukizingatia mambo ya msingi ya kufanya, ndoto mbaya inaweza isikupate kabisa. Ukizingatia kuna mambo ya msingi ambayo unatakiwa kuyafanya, ndoto hiyo uliyoiota inaweza isikupate kabisa, inaweza kabisa isikupate. Lakini endapo utazingatia mambo ya msingi, endapo utazingatia mambo ya msingi. Kwa ukizingatia mambo ya msingi ya kufanya, ndoto mbaya inaweza isikupate. Ndoto mbaya inaweza isikupate. Ukisoma kwenye hiyo kitabu cha Danieli 4 na mstari wa 26 hadi wa 27. Kitabu cha Danieli 4 na mstari wa 26 hadi wa 27. Imeandikwa, na kwa kuwa waliamuru kukiacha kisiki cha shina lake, ufalme wako utakuwa imara kwako, baada ya wewe kujua ya kuwa mbingu ndizo zinazotawala. Kwa sababu hiyo, mstari wa 27, kwa sababu hiyo, ee mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, ukaache dhambi zako kwa kutenda haki, ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini, huenda ukapata kuzidishiwa siku zako za kukaa raha. Umeona hapa alikuwa anaambiwa huyu mfalme Nebukadneza, kweli hili ndoto inaashiria hivi, lakini anapewa alternative way, anapewa vitu vya msingi vya kufanya, anapewa ujumbe ambao anaweza kaufanya ili akaepushwa na hiyo ghadhabu. Mungu anasema hivi, kwa sababu hiyo mfalme, shauri langu lipate kibali kwako. Danieli anamshauri mfalme, anaambia ukaache dhambi zako kwa kutenda haki, ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini, huenda, maanake kuna uwezekano ndoto hiyo isitimie, kuna uwezekano huenda ukapata kuzidishiwa siku zako za kukaa raha, kuna uwezekano. Umeona? Lakini hapa Danieli akati anaingia alikuwa anaambiwa, tukisoma mstari wa 26 hapa, akati Danieli anatafsiri ndoto anasema hivi, na kwa kuwa waliamuru kukiacha kisiki cha shina lake, ufalme wako utakuwa imara kwako, baada ya wewe kujua ya kuwa mbingu ndizo zinazotawala. Yaani lengo la kujua, lengo la kuingia kwenye madhara aliyompata mfalme Nebukadneza, yaani adhabu yake iliisha pale atakapogundua tu, atakapojua tu, baada ya wewe kujua kuwa mbingu ndizo zinatawala. Yaani alitakiwa tu kujua mbingu ndizo zinatawala, angekiri pale Mungu angemtoa kwenye yale madhara. Kwa hiyo watu wengi wanapenda kupokea tafsiri za ndoto, lakini wanapuuzia ujumbe unaokuja na ndoto husika. Hawafuatilii sababu iliyofanya ndoto ikaleta kilichomo ndani ya ndoto. Yaani watu wengi wanapenda kupokea tafsiri ya ndoto, lakini wanapuuzia ujumbe unaokuja na ndoto husika. Watu wengi wanapenda sana kujua tafsiri. Watu wanapenda kupokea tafsiri ya ndoto, lakini wanapuuzia ujumbe. Watu wengi wanatamani kujua tafsiri ya ndoto ambazo wanaziota, lakini wanapuuzia ujumbe uliomo katika ndoto hiyo walioiota. Watu wengi, maana leo ukifuatilia utakuta mtu anatamani kujua tafsiri ya ndoto aliyoiota, lakini still bado anapuuzia ujumbe uliomo katika ile ndoto. Umeona hapa Nebukadneza alipuuzia ujumbe uliomo katika ile ndoto, alipuuzia. Na madhara, ukiendelea kusoma kwenye kitabu cha Danieli 4, ukisoma mstari wa 4 pale na kuendelea, utaona madhara yaliyokuja kumpata Nebukadneza baada ya kupuuzia ujumbe uliomo katika ndoto. Kwa watu wengi sana wanatamani sana kujua tafsiri, lakini wanapuuzia ujumbe uliomo katika ndoto ile. Je, inawataka wao wafanye kitu gani? Kwa hiyo usipopuuzia ujumbe uliomo katika ndoto ambayo umeiota, basi unaweza usiingie kwenye, kama ni madhara, unaweza usiingie kwenye madhara ya ndoto hiyo. Unapokuwa mtu wa kutokupuuzia, ujumbe uliomo katika ndoto uliyoiota, basi unaweza usiingie kwenye madhara ya madhara ambayo yapo yanakuja mbele yako. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza kupitia somo hili. Lakini pia kama bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayotuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Tunakupenda sana.